Wagwan Good Farm na jeshi yote ya Sheng, karibuni kwa episode ingine moto ya Sheng Talk. Jina hapa ni James Gichuru.
Na jina hasa hapa ni Charles Lim.
Aha, episode ya leo tutakuwa tunachambua kutell our own stories through art.
Na of course tutakuwa tuna link na wasee wa Kikao Kikuu Films wenye movie yao Blanda imenominatiwa for this year's Kalasha Awards.
Aha, pia tutakuwa tunabonga na CEO wa Kenya Film Commission Mzee Timothy Owase atushow venye wana support hizi filamu.
Au sio? Tufanye hii kitu.
Aha.
Kikao Kikuu Films ni production company ya mtaa comprised of wase kadhaa very talented na wako na passion ya filamu. Mzito.
Asemaje Slim?
Ai, fiti sana bro.
Kwa finest eh?
Nacheki ka poster hivi.
Naprindisha hizi za Blanda, nataka ni distribute huku mtaani.
Nice, inakaa fiti, inakaa fiti.
The best film in Nairobi County.
Si ati nini. Na najua tumekuwa nominated vitu mingi sana, but kuna hiyo ya Kalasha.
Yeah, several award.
Kalasha Awards.
Kalasha, the international.
Si ati nini.
Yeah, tulikuwa na two nominations, best local language and best special effects.
Aha. Aha.
Na get.
Kweli.
Yeah, hizo mbili.
Role yako kwa hii Blanda ilikuwa ni gani?
Role. Kubwa kiasi, nimeact, nimeproduce, niliandika.
Umecheza part gani? Aha. Aha. Wazi.
Aki, afande, sikudanganyi. Mimi nimeshinda nikikwambia ukweli.
Wewe kwenda wachana huyu.
Nimeshinda nikikwambia ukweli.
Wewe lazima umtoe Slim.
Tembea, acha ujinga, unasikia?
Wewe ndio unatupatia.
Sawa, ni sawa, ni sawa.
Hii idea kwanza ilianzaje?
Idea ya Blanda, si ni filmmakers. Na filmmakers who extract ideas mostly ama at times from the surrounding. So ilikuwa tu ni si mali tunakaa, si unaona hii ni ghetto. So tukasema tunataka tuelimishe watu at least. Watu wana maduna sana mayouth.
Kweli.
So tukasema acha tutengeneze kitu mayouth wata relate nayo, at least pia iwachanue na pia waoneshe tu wanadu si fine.
Aha.
Kunyang'anya na vibeti huku tu unapigwa risasi bure hivyo hivyo.
Sifo. Aha.
Si kunto.
Hapo kukalasha kuna nomination category moja hapo crucial sana.
Gani?
Best use of local language.
Best local language.
Jo, nyinyi hadi mkimedi na hii kwanza, maybe mimi kama actor sijui, lakini kwa nini mlidecide kutumia Sheng kwa kudu filamu?
Yeah. Juu tuko mtaani, we making movie for the society. Lazima tulete language yote ataelewa.
Mimi si mrahisi brother. Sikose kuwa ni tongo.
Baridi hata kierere ya mkono, tulia. Salimia yangu ikam. Huwezi fanya movie ya ghetto alafu unaambia unaongelesha tu kizungu ama tuko pwani tunaongea kule oh Kimsambweni kule, una get? Yeah, so tukasema tutatumia the best local language yenye at least kila mtu ata relate. Hiyo tunasema ni national language ya Kenya nao.
Si ati nini.
Yeah.
Na hizi ma location pia tunaona zimeweza, mlishutia wapi?
Within.
Within.
Movie ni ya huku. Tuna shoot huku.
Aha.
Juu mimi nikishoot movie hapa sasa tuseme kwa hii movie shop yetu, ushabani hapa movies ndo. So ukipata tulikuja tukatengeneza movie hapa hapa, utajua yenyewe hii ni kitu yetu ya mtaani. Like tunajaribu kuleta ile reality score. Una get? Yeah, reality score ndo tunatafuta.
Na nachiki bado since imekuwa series sahi, vision ya hii series ni gani? Mnataka iende wapi?
Blanda 1 tukifanya ilikuwa short film.
Okay.
Sasa reception yake ikasema ikafanya tuifanye series. So hii series like short film ilikuwa na reception fiti, watu walirelate wakasema manze hii movie ni tamu, hii movie like ni kitu tuna relate nayo. Sasa tuna make series ndo unajua ni events hapa ghetto zinaendelea ku happen. Wizi haijaanza jana. Una get? Watu kuuawa haijaanza jana na haijaisha bado. So tuna come up na hizo ideas zote, tunaona venye ina happen aje ndo kijana akufe. Inakuwaje ndo kijana akuwe mwizi. Una get? Vitu zinaendelea ku evolve. So future ya Blanda ni to change kidogo. Tupunguze hizi zinaitaje extrajudicial killings.
Story muhimu. Hiyo ni theme muhimu sana.
Hivyo tu ndo tunadu.
Na wewe bado umejituma sana pande zote. Naona juzi bado wewe umeshinda ka award fulani hapo, Lenga Ugaidi.
Hiyo ilikuwa different story from Blanda.
Aha.
Hiyo ilikuwa inaitwa Nest.
Next.
Yeah, sisi ni filmmakers.
Okay.
So we don't dwell on a single idea. So tulifanya competition specifically for the Lenga Ugaidi na Talanta.
Okay.
So tulifanya ka movie kidogo pale ka 5 minutes, pia kakakuwa considered na tukapewa award pale West.
Okay. Aha.
Tumekuwa kwa news, it's like tuna feel tuko motivated actually.
Kweli. Wazi jo. Na hii movie watu wataicheki wapi? Apart from Premiere kuna place ingine iko?
Maybe itakuwa the video on demand.
Ah, Kweli.
Yeah, hiyo ukisikia unataka kuwatch Blanda, just let us know. Comment pale YouTube wapi, comment kwa pages zetu pale nini.
Aha. Aha. Aha.
Hatuja release anywhere.
Okay.
But Blanda 1 tulikuwa tumesubmit pale Play Africa, IFMA Germany.
Aha.
Ziko kwa hizo platforms.
Wazi.
Acha mimi nibandika bandike hizi.
Aha.
Nataka nianzie hapa hapa nipige Blanda promo, watu wakuje pale Motion Cinemas.
Wazi, hadi tufike hivyo.
Una get? Tufike na wewe unipige hata wewe watu at least waone niko na celeb.
Ai, lazima. Lazima, lazima. Ah, mzito.
Oh yes, slave.
Yo.
Yeah, na umezigete. Hapo sawa, cheki. Sistiki poa poa.
Nianzie hapa. Haya.
Director, ai, hebu acha tubanje kiasi jo kwanza.
Inakuaje bro? Muhimu.
Unafilaje?
Mimi niko aita, nafurahia kuolea.
Aha. Blanda naona inasambaa kila mahali, Kenya yote, world yote, kila mahali. Unafilaje juu ya story kwanza?
Ile tunaitaga happiness.
Happiness.
Sawa. Ukiona kitu umecreate alafu ina move vile inafaa.
Na hiyo process najua imekuwa jo nyingine tiresome. Maybe perspective yako ilianza aje?
So Blanda ilianza ka idea. Tumekaa pale na writer, ikakuwa ni aje si tupige reflection ya hii mtaa. Na tunawezaje piga reflection ya mtaa? Tuiweke kwa filamu. Ah, tuiweke kwa filamu. Sawa, si wewe uende uandike andike hiyo kitu. Ah, sawa. Nini nini kiasi kiasi. Sawa, ndio hii short direct nini. Ndio mtoto ako hapa sasa bro.
Na mtoto anadufiti.
Mtoto ana do fine.
Aha.
Tumeona pale saa hii sisi ndio the best short film in Nairobi, ukiona ile competition ilikuwa ya Kenya Film.
Aha.
Hii inafilisha feti, yani shughuli ikiwa ina move hivyo bro.
Nini? Kuna ujanja fulani hapo ulitumia since nilikuwa hapo cast, method acting.
Yeah.
Guzia kiasi hapo, hiyo ni nini? Na kwa nini ni muhimu kutell story hiyo design?
Method acting ndio ilikuwa the best approach ya ku approach nayo Blanda, kwa sababu ile moment unataka kupicture na kumirror hood vile iko ikam kwa film vile inafaa, method acting tu ndio the best style ningeitumia. Method acting ni simply tusiact, tufanye hiyo kitu. Tusiact, tuingie kwa hiyo moment, like unajua, is the simplest way naweza break down in a second.
Tunaenda wapi na hii kitu? Vision ni gani? Sasa hii tulianza Blanda 1 ilikuwa ni short film. Sasa hii tu imekam ni ka series hivi. Tunaenda wapi nayo?
Mi hata mi nikifikiria Blanda nasikia gani kama damu ina race juu hii mtaa haijai change all through. Na walisema kama unataka ku bring change, tulilia ile time yote to change to change, ai ikakuwa pana, wacha mimi nikuwe hiyo change. So Blanda haiishi, Blanda ni show inaendelea kwa sababu hizi Blanda bado ziko na sisi kwa hood. So tukikwambia show ya Blanda inaisha, nitakuwa nakudanganya. Tuko yani bado.
Tuko tuko.
Tuko bado.
Wazi, najua hiyo story hata jo sijui tuingie hivyo jo Marima na cast moja tuone maeria hii kitu tulipigia, au sio?
Tuinge inge. Ah, tuinge inge. Ai kabisa bro.
Safi.
Yeah.
Unanichapia hapa ndio scene ya kwanza upigiwa.
Bana.
Aha.
Hapa ndio mahali tupiga ile scene ya fao.
Aha, na mtua.
Na Mtua. Ah, hata Mtua
Ah.
Oya, niaje?
ako hapa.
Aha.
Huyu alifanya mada yake ya kwanza hii area.
Hii area.
Si niwache mbanje.
Acha niambie more about hiyo kwanza. Ni aje bro? Uko freshi?
Fiti fiti. Kochonjo.
Hebu kwanza ni define hiyo screen, hiyo scene tunaambiwa hapa.
Ah,
Ilikuwaje kwanza kupiga hiyo scene hapa?
manzee hapa ndio sasa kila kitu hapa ndio nasema genesis ya kila kitu.
The Genesis. Aha.
Manzee hiyo siku ilikuwa unaona ile design unakuja set, hujui nini what to expect nini.
Aha. Aha.
But finally mambo ika pull through ikakuwa poa.
Aha.
Tulianza time kwanza ilikuwa ni tricky nini kuanza ngware nini, but najuaga Kenya tulizalisha hapa ndio sasa inatesa Kalasha.
Aha. Aha. Si ati nini. Tukiongea about location, hii location ya hapa ilifanyaje ama pale tu hizi mascene zimepigiwa? Ilifanyaje kutoa out ile role ulipatiwa kwa hii movie?
I think unajua Blanda itself ni inaongelea kuhusu issues zenye ziko kwa mtaa, na the best way kuleta hizo issues out ni kuzidu mahali hizo vitu zi happenia kwa mtaa.
Kweli.
So for us kuchoose hizi locations zilikuwa at least tunataka kuweka ile ikuwe ni ukweli hizi vitu zi happen, isikuwe tu venye ziwa kwa gazeti ati oh, kitu ilifanyika Mathare nini.
Kweli.
So si tulikuwa tunataka kuiweka ikuje i happen venye huwa, so that's why tulikuwa na zilikuwa zinapigwa kwa location kama hizi, yeah.
Wazi. Na wewe nikuulize, umecastiwa mara hapa kule jo mascene zingine umebonda bonda, wewe ni karao hapo. Ushaipatia kwanza role jo ya mtu mromantic hivi kitu lovey-dovey?
Bado sijaipiga hizo maromantic, lakini Ni kujiamini tu.
Si ati nini.
Pia hizo unapiga.
Umekuwa ukipiga shughuli miaka ngapi hivi?
Nimepiga miaka mob, lakini breakthrough imekuwa ni Blanda. Nimepiga miaka mob, I think na miaka around sahi ka sita, tano, tano sita hapo. Hizo zingine zimekuwa tu ni mapilot, mapilot. So Blanda ndio ilikuja ikakuwa ni hapo ndio sasa tunaweza sema ni Genesis, juu hii ndio sasa inatutoa. Kitu iko Kalasha manze, hiyo nayo imekutoa.
Si ati nini. Na sasa hii kwa industry tunaona venye kuna venye ka industry kamefunguka, Netflix wanaleta kitita, kuna platform mingi zinafunguka. Unaona kama actor mwenye ako Nairobi ama ametoka mtaani, kuna better opportunities ya kuingia hizi mabase.
So me for me na feel tunafaa kuwa tu hopeful na to push through that, na tukuwe na hope ya vitu zitanini, cause content nayo tunayo. Kama hii siwezi sema saa hii Nairobi hakuna kitu inaweza tetemesha Blanda.
Ni kweli.
Blanda naye Nairobi si tushamaliza.
Kategori zote.
Yani mi hata sijui ni kwa nini hatuko kwa hizo zote, but for me mi na feel tukuwe tu hopeful na vitu zitafunguka.
Aha. Kitu moja maybe umelearn from kuwork na jeshi ya Kikao Kikuu Films, juu bado ndio maana tuko na nyinyi wote leo. Maybe ni nini?
Kwa nini na work na hawa wasee?
Yeah.
Kwa sababu number one, when una work na hawa wasee una feel uko na watu wenye una feel mko muna understandiana. Unajua? Kwa sababu unlike set zingine utaenda unapangwa. Huku ni sisi ni wale hatupangingwi.
Hatupangwingwi. Si ati nini?
Yani huku utakaa utapiga story na director wako, mtaambiana, mtachanuana kitu.
Wazi jo. Tukikamalizia hivi maybe tugonge na Sheng word moja tu.
Mtaa yetu sisi tunaitaga madem madranya.
Madranya. Hiyo ni
Dranya ni mdem, ni kitu tu imeweza mbaya.
wazi mtaa gani?
Mi ni wa Kiamaiko, natoka Kiamaich.
Kiamaich. Bless. Safi jo. Big shout out jeshi yote ya Kiamaich.
Safi.
Huyo amekuwa Mutua, hiyo ni jina ya Blanda, official names.
Official mi naitwa Bonivanja.
Aha.
Lakini watu huko Kiamaiko wananijua ka Jaboni. Ukisema Bonivanja nayo utakuwa umeuma mbaya, nje mbaya.
Itakuwa nje. Aha, wazi jo.
Safi.
Shukran mzito.
Poa.
Wazi.
Safi.
Sasa mnigonge na hizo Sheng tujue hii shati nani anaenda nayo. Tuanze na nani?
Sasa wewe ungefanya hivi, hizi shati zingekuwa mbili juu automatically zinaenda zote.
Tuanze na nani? Hatuwezi katanisha mara mbili.
Kukukata.
Fanya hivi, nipige Sheng word moja yako, moja yako na wapea mbili.
Sawa. Sasa Sheng word yetu moja. Ukiambia mtu uko aje, unamwambia uko biaga, biaga, unasikia biaga, uko biaga, niko biaga, niko fine, biaga. Nikuulize swali, umeisikililia wapi hiyo? Umesikia wapi biaga? Hapa. Hiyo t-shirt sasa si ni yangu bana, kwani ni
Brother, niko biaga mzee, kila form hapa iko sutur.
Kenya Film Commission ni effort ya gava kudevelop, kumarket na kupromote the film industry locally na internationally.
Mimi ninaitwa Timothy Owase na mie ndiye mkurugenzi mkuu ama afisa mkuu mtendaji wa shirika la filamu la Kenya.
What does Kenya Film Commission do exactly?
Kenya Film Commission, being a state corporation, was established in 2005. Our core responsibility is to create a vibrant film industry in Kenya. So we basically focus on promotion, marketing, and development of Kenya's film industry. Under the banner of promotion, marketing, and development, we undertake various programs. We have capacity development, we undertake research, we do archiving for the industry. We also undertake stakeholder engagement, create a market for local film markets. We also create audience for local filmmakers and ensure that we engage stakeholders at all levels.
And maybe sasa uniambie, when somebody mentions local Kenyan content, authentic Kenyan content, what comes to your mind?
Anytime somebody mentions local content, it's all about our stories. A story about you, a story about my mom, my dad, a story about my president, a story about anything to do with Kenya. That's local content. And local content can be in any form. It can be told through a documentary, feature, series, Among many, even animation and gaming.
And do you think our local content has space in the international market?
It has a huge space. In fact, if you ask me, we have quite a number of stories that are untold. And for that reason, it's up to us. And I challenge the young people that that space is there for you. Ensure that you are telling this story the best way you can. Ensure that you are telling this story without having to look at how that person in the UK did. Tell it your own way. Tell it to your audience. Do research. Know who is your target market. Then gear your story to the target. I believe the Kenyan local content has a huge space. I'll give you a very simple example. When I was growing up, we used to watch a lot of Chinese movies. And there used to be these monthly screenings in our county. And most of the stories that were being told were not Kenyan stories. But about 10 years ago, even our free-to-air channels started airing local content. And today, when you look at virtually all local stations, they are airing local content. To a larger extent, almost 80%. What does that mean? For a local station to sustain local content to such a large extent, it means that's what the audiences are looking for. It's just a confirmation that if you tell your story well, it will be bought and it will be consumed. So the challenge is for us creators, how do we ensure that we move with the momentum? And that's why the Kenya Film Commission is there, to take you through the motions to ensure that you are able to tell your story the best way. So we offer you guidance, we lead you to the right direction, we encourage you to adopt new models of distribution, telling stories, using the right tools, which equipment is in use currently, because when you are doing stuff in the film industry using the right tools, chances are you will match up to any other country as far as the standard is concerned. Yes.
Quality is important.
Exactly.
And we are also seeing these international content streaming services like Netflix are starting to come into Africa. And so far we've seen them in South Africa, Nigeria. How can the Kenyan content creators tap into this and take advantage of this?
Thank you. That's a very interesting and good question. And the following is the reason. Technology cannot be ignored. And that's why you as a filmmaker and myself, we are under the Ministry of ICT. When we talk about ICT, we are looking at innovation, we are looking at technology, we are looking at communication, we are looking at youths and much more. Now, when you talk about streaming services, remember, streaming services is just one of the components or one of the outlets for content distribution. So Netflix, Showmax, Hulu, among other streaming services, they are actually across the world. Why? Because today you do not need to fight for the premiere on the big screen for you to sell your content. My challenge to my young people is that when you produce quality content, then the distributor will come knocking. The commission has started being able to support the local film producers with a little support as far as financial is concerned in developing their scripts, production, distribution, marketing, training, and also for festivals. So mine is to encourage young people never to be scared whenever they see an advert calling for you to apply for something. It is meant for you, so don't wait for somebody else to apply on your behalf. Because if the cake is 3/4 and it's only one person who is applying, then the 3/4 will go to this one person. I believe if everyone can challenge himself or herself and take it as a challenge to him or her, we will all be winners. Something else that the Commission is undertaking is we have a resource center. And we're also rolling out these resource centers across the country. These are production facilities, editing facilities, meeting facilities, as well as it's a one-stop shop for a filmmaker who may not have a permanent office, but you have Projects. Once in a while you have a project and you like to utilize an office. We provide you with the space. We do not charge. All you need is to reach out to the commission, seek for availability of that space and utilize. So it's my rallying call that most young people, they fail to access such facilities because that information maybe is not available. So it's mine to ask you as the young people that reach out to Kenya Film Commission website. You will access a lot of information that is beneficial to you. My officers at the commission are always available to give you free advice in whichever level, be it on copyright, intellectual property, we are talking about production facilities, be it about funding, be it about storytelling, we will be able to guide you. We have lawyers within the house and many more other professionals who will be able to guide you the best way. So the message here is that as a young person, don't be afraid. Take up the challenge and come. Personally, I'm accessible. You come to the commission anytime, as long as I'm available, I'll see you. And we need to move together.
So thank you very much for speaking to us.
Asante.
So maybe tukimalizia, unaweza tuambia maybe ka one Sheng word hivi ka kitambo ka enzi zenyu hivi kenye unakumbuka.
Thank you. Yes. Sheng.
Ka word tu kamoja, any.
Tunaweza goteana.
Tunaweza goteana.
Yes.
Aha, hiyo hiyo.
Asante sana.
Shukran.
Thank you.
Wazi jeshi, hivyo ndo tumekafunga. I hope umekuwa inspired kutell your own story.
Aha, venye umesikia pia Kenya Film Commission wako ready kukusupport through hiyo process yote.
Jina hasa hapa imekuwa Charles Slim.
James Gichuru Wing.
Tupatane next time kwa episode ingine moto ya Sheng Talk.
Kwa episode ingine moto ya Sheng Talk.